Kuanzia sasa sikuhitaji katika nyumba yangu. Hela yako ulikuwa unanidai hii hapa. Naomba uondoke katafute kazi sehemu nyingine.
Sawa, yote ni maisha. Nakaa ukijua kuwa dunia huwa inazunguka. Na kila kinachozunguka huzungushwa. Kama ulikuwa upande wa kulia, basi ipo siku dunia hiyo hiyo itakuzungusha ikupeleke kushoto.
Kilichokuponza wewe ni kimbelembele chako. Sasa tuone kuanzia sasa utaendaje kumtetea chokora mwenzio. Na sasa nakwambia kuanzia sasa hii nyumba mateso nitakayompa ataiona moto mpaka atatamani arudi kama chokora wenzake.
Da. Nilikuwa najua kuwa we ni mjinga. Yaani leo ndo umenithibitisha kuwa we ni mjinga zaidi.
Sishiki. Nje. Nenda.
Niache.
Nenda, nimesema nenda, unang'ang'ania nini? Hivi wewe. Wewe unataka mimi niongee mara ngapi? Haya, hebu nenda kaoshe vyombo kule.
Nitaosha vyombo nikimaliza kusoma.
Siku hizi umeweza kunijibu eh? Unasema nini?
Nitaosha nikimaliza kusoma.
Wewe hapa hukuja kusoma. Wewe hapa ni mfanyakazi. Umenielewa? Alafu unajua wewe Jamila wakati mwingine unanifanya nicheke bila kupenda. Hivi wewe unakusoma wapi na wapi? Yaani sawa sawa na satini kuvaa mchana kuwaumiza watu macho walimwengu. Kuna kuosha vyombo. Upesi. Upesi, upesi.
Nitaenda kuosha nikimaliza kusoma.
Nyinyi mmelala? Nyi watoto? He? We. Wewe. Mnajifanya kulala? Haya wanangu, burudikeni. Yaani unanengeneka na hivyo vyombo kidogo tu. Hujui kama una kazi nyingine za kufanya? Ukimaliza kuosha hivi vyombo, unatakiwa kwenda kufua nguo. Kwanza nimekumbuka wewe juzi ulichanganya nguo zangu zenye rangi na zisizo za rangi na zimejinyeanyea. Sasa ole wako zile pale uchanganye tena. Na ukimaliza hapo sasa, nataka uje unifanyie masaji nyayo zangu na hisi zimechoka. Umenielewa?